Haya bwana, majira ni saa 6 hivi saa za Afrika ya Kati, ikiwa ni 7 majira ya Afrika Mashariki. Hii ambako unasikiliza ni Baraka1 TV, Baraka 16, kipindi cha saa 6 ambacho kinarushwa kwako na mimi ndugu yenu Rajab Wakili Kabonga, baba la baba, the one and only in town DJP, mzee wa Ngwasuma, kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tuko tarehe 8 za mwezi wa 7 2026. Fredi Kanyiki akiwemo na viongozi wengine wa M23 wameonekana kupanda ndege kutoka Kavumu na kwenda kujikuta maeneo ya Minembwe. Wamefika fikaje Minembwe? Tutazungumuza hapa. Kuna watu ndani ya jeshi ambao wako wana facilitate M23 kwa movement zao, huku wana maske maappareil za FARDC kwa ajili ya kuweza kurecevoir mainformation, kuweza kurecevoir ma mouvement za ennemi. Donc armée yetu iko nakuwa incapable kurecevoir communication ya ennemi, lakini ennemi iko capable kurecevoir conversation plan GPS za basoda yetu. Tazungumzia hilo swala hapa. Ni swala la muhimu sana ambalo tunatakiwa kuweza kulijadili kwa upana, kwa sababu bila hivyo tutakuwa tuko tunafanya kazi bure. Unaona, tuko tunaweka maisha yetu hatarini kwa ajili ya nchi, na kama tunaweka maisha hatarini kwa ajili ya nchi, hatuweki kwa ajili ya watu fulani. Mi najua kwamba wa viongozi ambao wako sasa hivi wataondoka, watapita, lakini institution zitabakia. Mimi niko tofauti na yule mwenye iko ngambo ya M23 kwa sababu M23 itaisha, itapita, itaenda. Sasa ukitia maisha yako juu ya M23, jua kwamba ni kazi bure, sababu itapita. Tulikuwa tuko na AFDL iliisha, tulikuwa tuko na CNDP iliisha, RCD iliisha, PPRD iliisha na UDPS itaisha na Felix ataisha. Donc hatuwezi fanya kitu juu ya watu ama juu ya kakundi fulani, organisation fulani, juu zitapita. Sasa kenye mimi nazungumzia hivi ni kutokana na kile kenye tuko tunashuhudia kwenye uwanja wa vita. Ni vitu vya kusikitisha sana. Kwa hiyo haya mambo mawili makubwa tutazungumzia hapa. Nitakuletea baadhi ya vitu ambavyo viko vinatufanya tukue na tunapata maisha yake, kwa sababu mtu ukijiuliza maswali mengi utajikuta unasema kwa nini, kwa nini, kwa nini, wakati majibu ni simple tu. Unasikiliza matangazo yetu kupitia Mutula FM kutoka Shabunda, na vilevile usikose kushiriki na sisi kupitia Operation Saidia Mzalendo, na hata pia kuendelea kuisikiliza Mwangaza TV, sababu kule pia unakuwa unakutanana na vitu tofauti tofauti ya yale yote ambayo yako yanaendelea kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Nianze na hili swala la mawasiliano ndani ya jeshi. Sitamtaja mtu, sitasema watu fulani, lakini nazungumzia kiujumla. Jamani, haina haja ya kulaumu kwa sababu watu wako ndani ya jeshi hili kwa miaka zaidi ya 30. Walitengeneza huu mfumo kwa ile basoka projet a long terme. Sasa sisi babantu tunakuwa tuko na projet za courte periode, sawa, maprojet za leo na kesho basi, lakini wenzetu wako na projet ya une semaine, ya 2 mois, ya un mois, ya une année, ya 5 ans, ya 10 ans, projet ya décennie. Wanasema après 30 ans tunatakiwa tukuwe tushakuwa na niveau hii mu Congo, après 20 ans tushakuwa na influence ya hivi mu Congo. C'est ce qu'il faisait hii miaka yote. Alors sie tulikalia mu distraction. Kweniko naenda ndo nitakuja kurudisha nyuma. Nataka kusema nini? Unaona, wakati Mobutu iko ku pouvoir, Mobutu analewa pouvoir. Mu armée zairoise mlikuwa mko baba Banyarwanda, Banyamulenge walikuwa wako, waliwaingizaje Wanyamulenge ku pouvoir? Ngoja niwaambie, ndio kwamba sisi Wakongoli tulianza kujichanganya tokea mwanzo. Na mu rébellion ilikuwa inapigana na Mobutu, mulikuwa muko Banyamulenge ngambo ya Kabila, bana soutenir Kabila juu ya kupigana na Mobutu. Lengo lilikuwa ni nini? Kabila anabambia kwamba tukikamata pouvoir tutawapatia nationalité, sawa, mtaishi, mtakuwa bien, hamtasumbuliwa. Mobutu na ngambo yake iko na vingine Banyamulenge, naye anasema nini? Tubapige wale kule, tukimalizana na wale mtapata nationalité na mtaendelea kuishi muinchi bila kuwa na shida yoyote. Unaona kwa mambo ilikuwa inatokea après kudémanteler rébellion ya mzee Laurent Desire Kabila, akakimbia. Kukimbia kwake ndo akina baba yake na Gisaro na Dircab wa Mobutu Munya Mulenge, bo tuseme Munya Rwanda, réfugié rwandais, bote biko na macarte za ba Rwandais. Hata Askofu Gapangwa aliwahi kusema alibatizwa Baraka na iko na carte pour réfugié ya réfugié rwandais. Gapangwa alisema hivyo na akasema kwamba kwa nini il faut kuwa fier na nationalité yako, kuwa fier uko Munyarwanda, même si ulizaliwa Kongo, mais uko Munyarwanda, kuwa fier na ile, hapana kunier. Tunajua Kongo biko na double nation, Rwanda biko na double nationalité. Unaenda kuwa uko Rwanda mais uko tena Congolais, uko Rwanda mais uko Burundi. Ushaelewa? Sasa hapa unajikuta kwamba hata kama uko na double nationalité mais hauwezi tumikia nchi moja kwa faveur ya nchi nyingine. Uko na double nationalité, una prétendre kupenda Kongo mais uko unaharibu Kongo, unapeleka Rwanda. Sasa hiyo double nationalité iko na maana gani? Donc inakuwa haina sense. Sasa nini kinye kilifanyika pale? Ile mavurugu vurugu zote za hawa wanapigana, wanachanganya na hawa, hawa pia wanachanganya na hawa, kisha unajikuta baada ya muda ukishapita, wenyewe walikuwa napigana ngambo ya mzee Laurent Desire Kabila, wanajiconsidérer kumbe Bakongole, ndo baba yake ya Hippolyte Kanambe. Kabila kabeba bibi ya Munyarwanda akazala naye, akabeba bibi ya Munyarwanda mwenye iko na watoto yake, kama alizaga naye kama kuzaa naye, alibeba iko na watoto bakina Hippolyte Kanambe. Leo hii anakuwa ni Congolais, anaanza déclarer iko na droit zote. Benye balitumika ngambo ya Mobutu nabo bakina Gisaro, bakina nani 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 nani, hii jina ya huyu bwana inanipoteaga sana, secrétaire wa Mobutu, dircab wa Mobutu, jamani, naijua lakini inazoea kunipotea. Nafikiri sio mara ya kwanza nikiwakumbusha tena hivi na nawaambia mnikumbushe jina yake kwa sababu inazoea kunipotea sana. Ngoja nitafute kwanza hapa. Unaona eh? So inakuja hivyo, wale nao wanadéclarer kupata nini? Kupata uraia, si ndio? Wakaenda kulomba nationalité collective. Mobutu akabambia abapanaki nationalité collective, nationalité iko ni individuel, donc kila mtu mmoja mmoja aje aombe nationalité kivyake. Si hapo ndo kwenye bifu ilianzia. Unaona, hapo ndo kwenye vita ilianzia. Sasa ile vita enye ilianza pale Barthelemy Bisengimana. Barthelemy Bisengimana ndo alikuwa dircab wa Mobutu. Wakati Mobutu alibakatalia kupatia nationalité collective, ndo hawa jamaa sasa wakachukia, ikabidi sasa watoke waende Rwanda kwa mafunzo ya kijeshi juu ya kuja kupindua urais wa Mobutu. Lakini tayari wako wanatumika ndani ya serikali, huku wamoja ni wanajeshi, wengine ba commissaire du peuple, wakina nani, wakina Gisaro na wengine na wengine wengine, walikuwa wengi tu. Sasa ile wakati tulikuwa tunaishi mu ignorance, hatukuwa tunajua plan yao ni nini. Kumbe wao depuis ile miaka wako napanga plan yao gisi ya kutudominer. Sasa ndo wanakuja wanakuja, Sorry, wanakuja ti mpaka kufikia mwa hii période tunajikuta kwamba sisi tunakuwa tuko coincé, wao déjà washajipanga miaka ya kutosha. Haya, tutawavuruga kwa hii miaka mitatu, minne, mitano ya Felix. Unafikiri ni wangapi mu FARDC? Unafikiri ni wangapi mu la polisi? Ni wangapi ku ANR? Ni wangapi mu Assemblée nationale wako? Mu Sénat wako? Ku ma institution provinciaux wako? Ni wangapi? Ni sawasawa na cartel. Cartel ni kitu kenye kwa upande wa Marekani banakamata presque kila fasi, lakini Etats-Unis iliweza weza kumaliza influence ya cartel mu gouvernement. Juu ulikuwa unaenda mpaka mu présidence unakuta soit kama sio secrétaire, kama sio vice président, ni agent wa cartel. Sasa ili kuweza kumaliza ile kitu haiko vita ya siku moja. Tena mbaya zaidi sasa unakuta mpaka waopoza na wao pia wako wanatumika kwa maslahi ya wale watu. Achana na opoza, raia tu wa kawaida na wao pia wameuzwa akili na wale watu. Sasa utawamaliza namna gani? Felix hawezi amka tu naseme kamata huyu, fanya hivi, kamata, haiwezekani. Haiwezekani. Ni vitu ambavyo vinaomba kwenda na muda wa kutosha. Na ndio hiki kiamini nasema kwamba kwa nini nilianzia kule mbali? Nilianzia kule mbali juu nikuletee manœuvre zenye armée yetu iko inafanya. Tulisikia mateka ambao walikamatwa. Wanasema drone zetu hata zikipanda kwenda kupiga kwenye nguzi, wao déjà wanajua avion de chasse inakuja. Na nilisemaga tena hivi mwaka jana. Mwaka jana tena nilikuwa nazungumzia hivi. Avion de chasse inaenda kupiga tayari basha kuwa informé, banajificha. Itafika inapiga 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 inarudia. Unasikia avion ilipiga me atukamata. Tuko tunabaweza saa ibu wazalendo na Serpa zinaingia mu terrain. Infanterie saa inaenda ndo tuko tunabakunguta kweli kweli. Lakini aseme avion de chasse, drone ziende zipige. Biko déjà na taarifa na wanajificha. Wanasema zile taarifa ni sisi wenyewe ndio tunawapatiaga nazo. Motorola, radio call, communication tunawapatia, tunawaambia bazo matisa drone bazo ya koto huyo na ere nini bakoya kaka na 22h 22h boy boy. Unakuta 22h watu wote bashaji ingia mandaki, mtapiga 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 mtapiga, mnarudia asubuhi tena biko pale. Unasema watu hawapatizake maisha, watu wako nafufuka. Lakini kama tunaenda fara fara hivi ile antuka ni vita, na ndio hii vita yenye tulipigana hapa Makobola fara fara. Unasikia Zamu gisi alisema basoda 16 kuzuia basoda zaidi ya 1000 fara fara ile. Sasa hii yote ni nini? Ni mfumo ambao ulikuwa huko, mixage, brassage, ile ndio ilipermettre kuingiza Barwande mingi mujeshi letu, mu maservice zetu za sécurité, kuingiza Barwande mingi mu institution zetu, ile mixage na brassage. E tena balikuwa naifanya ilikuwa sans contrôle. Huko na maelema ngapi? Niko na 2000 elema. Ba généraux wangapi? Batano. Ba colonel 20, baeni 15, oh ota aya bote ingieni. Huko na bangapi? Niko na wote ingieni. Sasa unaingiza mtu kila mouvement iko na ambition yake. Ma mouvement zote za bakongole ziliweza kubali kuweka silaha zao chini na roho moja bila kuwa na objectif ama kuwa na agenda nyingine caché. Lakini mouvement ya Barwande, tuanze kumixage na brassage kwanza, ile tu ya AFDL, balikuja ba AFDL biko déjà na idée ya wengine mkichwa. Et d'ailleurs l'objectif n'était pas Kabila ndo akuwe dirigeant. Ah, ah. Objectif ilikuwa ni ya mtu mwingine, Masasu Ngandu kama sikosei, sawa, c'est lui qui était prévu akuwe président, mais baadaye mzee Laurent Desire Kabila akafanya manœuvre zake akamtoa, ndo akaja kujiautoproclamer, sawa. Kisha baadaye ndo akaanza kubageuka, wakaja wakafanya RCD. Mu RCD mixage ilikuwa ni kamata mwe wote mwingie kisi mko, ndo ulikutaga sasa ba généraux ba mingi ni Batusi, ba colonel, ba major, ba capitaine ni Batusi. Nimetumiwa picha kutoka Bukavu, benye balingia Bukavu juzi, ni Barwande tu.
Ni RDF, donc ni ba Rwanda, hakuna hata muhutu mmoja, ni Batusi tu ndio wanaingia. Ushaelewa? Kisha wale ndio yuko nafikiria tena batafanya mixage na brassage, lekenzi ikifika bakitoka bale banabakia baingia mu brassage na mixage. Donc mpaka sasa hivi Rwanda haiyamaliza programme yake ya kuendelea kutuinfiltrer, ya kutafuta domination mwinchi yetu, bado ingali pale pale. Objectif ni kwamba bahakikishe biko mu ma institution zote za decision juu ya nchi hii. Leo Rwanda huko unafika Rwanda unasema Rwanda inaendelea kufranga za wapi? Franga za Mkongo. France iko derrière Rwanda, biko na soutenir Rwanda. Ndio unakuja kuelewa sasa mpaka South Africa pia, mpaka South Bashinwa. Bandugu yangu, Kongo tuko mu danger moja ya hali ya juu. Watu wengi hawatupendi, majirani zetu wengi hawatupendi, wako wanatuprofite. Unasikia kisi president alimwambia Cyril Ramaphosa sema muache kuwa nakula sasa nyuma ya migongo ya badirigeants ya Mkongo, ifike wakati Wakongomani nao pia wanufaike na mali zao. Kitu kilimkwaza sana. Leo Ramaphosa alikuwa anaomba kwenda Ghana kuonana na rais wa Ghana, walimkatalia ambaye hawezi kuja huku kwetu, mko watu wachafu sana nyinyi. Unaona? Leo Mkongo watu wako wanaomba justice ifanyike na sie pia tuanze kuwatafuta wasauza tuwarudishe kwao. Yote ni kwa nini? Ni kwa sababu hali yenye iko inaenda, Waafrika wenzetu ndo wako wanatunyonya. Sasa cha kufanya ni sisi wenyewe ndo tunatakiwa kujisimama hako, tuache kuwa manipulés. Histoire iko claire, iko wazi. Leo we Kongole uko unaenda unakimbizana nyuma ya M23, uko unasuteni M23, unaongea vizuri juu ya M23. M23 haiko kwamba ni mimi na wewe, wale ni Wanyarwanda, influence ya Wanyarwanda ndo wanapenda watuendelee kutudominer. Uko na wazia wapi? Kwa nini usifungue macho na uone mbali? Kwa nini usifungue macho na uone mbali, ufikirie hata kusema no, hao watu wako wanatumanipulate. Kwa hiyo tusimame kama vile mtu mmoja, tupiganie taifa hili. Bila sisi kusimama, ndugu zangu, yanayokuja huko mbele ni makubwa. Waliingia Bukavu, nimetumiwa picha zao, ni watusi mtupu, watusi mtupu, watusi mtupu. Kwa hiyo shida ni kubwa sana na tunahitaji ushirikiano mkubwa sisi wenyewe. Ndio maana ni kweli nasema kwamba communication yote ya FARDC, mes chers frères et sœurs, mesdames et messieurs, iko inatoka inaenda kwa M23. Mouvement zetu zote ambazo tuko tunafanya biko nazipatia M23. Donc mu arme yetu wale watu wakingali wako wengi, na mimi nasemaga wapo wengi. Ulisikia kenye walisema, haiko mimi ndio mwana invente maneno. Wanasema communication na biso bazwaka ngo tout le temps. Donc soki badro na biso ematie ke iko beta kaka bango bakimaka bakoti deja na ba tunnel. Banaingia mu matundu mu mashimo, hamta bakamata, hamta baona. Unaona? Donc inaomba kazi, haiko kazi ya siku moja hii, inaomba tupate muda. Na kitu kingine kenye kiko kinatuchelewesha ni nini? Huu unakuta tuko na vita kwanza ya ndani ya bapoliticien, maparti politique, guerre interne. Ule kwanza tupiganishe kwanza, tuseme tumalizane kwanza na adui hivi vya maposte vya maélection vya vingine, on verra ça après. Hata saizi na Felix atoke, Fayulu aingie, atafanya nini? Leo tia Fayulu pale, tia Delly Sesanga, tia umpumbavu Jean-Marc na Kabund, atafanya ni négociation directe na M23. Banaingia tena mwarme. Kitu kenye banaelewa mzuri kwamba biko na tu infiltrer, mais batenda kunégocier tena kuongeza kuendelea kuwa Kongo. Ndio maana ile banasema kwamba hii vita ni vita yetu ya mwisho. Naamini kwamba hii itakuwa ni vita yetu ya mwisho kwa sababu hatutaruhusu tena Rwanda iingie ndani ya ma institution zetu. Rwanda papa ni Rwanda, Munyarwanda ni Munyarwanda na Mkongomani ni Mkongomani. Hatuna shida na Mnyarwanda seme tuko na matatizo nao. Kila watu wabakie kwao. Hii masuala ya double nationalité, unaenda kuwa Rwanda na Congolais, koma unaenda kuwa Rwanda kuwa Congolais tena ndo uko unafata ma injonction kutoka Rwanda juu ya kuja kuharibu maisha ya Wakongole. Mpaka leo niko nakwambia ba Rwanda hawajaweza kukubali Sawa, kwamba Ukongo unatiwe des milliers et des milliers de gens hawakwagi na ile mais ile hapo tu kama ni 800 personnes, ile ya génocide kama ni 800, kama ni combien, ile ndo wanaiprivilege kwa on dirait que ni mauaji yenye ya kwanza kufanyika mudunia, wakati kuwa mauaji zifanyika ma Palestina, ma Europe, ma deuxième guerre mondiale, ma première guerre mondiale, ya ajabu na ajabu. Meaka tu kabo hapo ndo kana kama kile on dirait ni bana considera ka ile more important than yetu hapa DRC. Kwa hiyo ni swala la muhimu sana tuangalie infiltration iko mu armée au wenye wanakuja kuja kuvisiter armée kutoka ku maison militaire ya chef de l'État. En tout cas, il faut tout changer commandement tuchanger ili tupate maresultats za mzuri. Hilo ni swala moja. Swala la kina Fredi Kaniki kwenda Minembwe, wameenda kushangilia Minembwe. Sasa si Fredi alisema ke wako Mikenge na 0 na 0 point 0.0 wako Mikenge na 0 point na point 0. Haya, akitoka Minembwe aende Mikenge, aende point zero. Fredi Kaniki atuambie niko point zero hapa, niko point zero hapa, niko mulima hapa, niko Baraka. So walisema wamechukua Baraka mlima point zero, waseme wako pale. Ndugu zangu, ndege yenye ilitoka Kavumu kwenda mpaka Minembwe imepeleka vifaa vya kutosha, silaha, wanajeshi wa M23 na viongozi wa M23. So, nafikiri hili swala lisiwachanganye, sawa, lisiwachanganye vichwa, lisiwafanye mkajiuliza maswali mengi, lakini swali lenye mimi niko najiuliza tu ni kwamba hiki ambacho nilisema mwanzo kuhusiana na hii mainfiltration zenye ziko ndani yetu kwamba taarifa za wao kutoka kule Bukavu zinakuja, lakini wanazimezea. Ile ndege inaruhusiwa kuvuka mpaka Mkongo. Kumbuka ndege za Rwanda zinapigwa marufuku kutembea ardhi ya Kongo. Koma ndege itatoka Rwanda ije Bukavu iwapakie wale wa M23 iwatoe kule ije ti makilometri na makilometri za hewa mpaka ije itue na bila kuwa na shida yoyote ile. Mbona tuliangushaga hapa ndege zimoja mbili tatu hivi wakalamika, oh, ndege za nani za Msalaba Mwekundu za kupeleka madawa wameziangusha. Kwa nini hii ya Fredi Kaniki? Lakini nina matumaini kwamba hii ndege haitarudi salama. Sasa wenye walienda ni kina nani? Bia Mungu ameenda kule kale kafupi na kale ka bwana mwi milima anajua huku vizuri sana, anajua asha kutumikia huku. Bernard Bya Mungu asha kutumikia huku, anajua. Kwa hiyo sasa yeye anakuja kukomande hii vita huku milima ya juu, Bernard Bya Mungu. Kulikuja usi Gadi Mukiza Nzabinesha, vice gouverneur wa M23. Kulikuja usi nani Fredi Kaniki ambaye ni kiongozi mkubwa wa Twirwaneho Red Tabara. So tunasubiria sasa kutoka kwa serikali yetu, je, hawa watu wanakuja watarudi salama ama watafanyeje? Ujio wao labda tuseme kwamba walificha taarifa, ndege labda ilijipenza penyeza. Sasa inabidi tuwe tuko macho pande zote za milima yote, watu wawe macho, misile zielekezwe kule, mambo yote yakuwe yako wazi. Ndege yoyote yenye itaonekana inatoka Minembwe, ndege yoyote ambayo itaonekana inatoka Minembwe, basi nafikiri litakuwa ni jukumu sasa la serikali kufanya kile ambacho kinawezekana kufanya ili kuweza kufanya kazi ambayo watu wanategemea. Kwa maana hiyo kwamba M23 wajiingiza kwenye mtego Minembwe, na huu mtego utakwenda kuwanasa kama serikali itatumikisha mbinu ambazo ziko, basi huu mtego utakwenda kuwanasa M23. Unaona ndugu zangu, huu mtego utakwenda kuwanasa M23.
Nafikiri mengine tukutane majira ya saa 10, saa 9 kupitia Baraka 1 TV. Mimi ni ndugu yako Baba la Baba, the one and only town DJP. Ni kuambie tu kwamba bye bye.